Luu Ngoma malelo nyakwino biwawa. Esenganangana.
Aluwe, aluwe, aluwe obe, aluwe, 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 aluwe obe, aluwe, weni ole obe, aluwe, soki beni obe, aluwe, weni ole obe, aluwe, soki beni obe, aluwe.
Nalela ine, nalela ube, nalela ma, ube waya ube, nalela ine, nalela ube, nalela ma, ube waya ube, inabele luulwikyokolwa unakuchilube ma oshikale, inabele luulwikyosobo unasobo chile ma oshikale. Luutwike masaka luutole wangene ube luutwike makene luutole nesambo ube ah.
Luwe, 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 luwe.
Yo obile nyasa ube ma esengana ngana ukomba mwana wa lwengo iyo ube ma mbembe nalo ombo.
Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Nawe baba wajua kila siku utazai. Utadhani yeye ana shamba la watoto. Abrahamu alingoja kwa uvumilivu, Isaka akazaliwa. Nawe baba wajua kila siku wazai. Utadhani yeye ana shamba la watoto. Abrahamu alingoja kwa uvumilivu, Isaka akazaliwa. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi.
Wengine wanasema mke wangu, wengine wanasema mke wangu.
Anazaa watoto wa kiume peke yao, anazaa watoto wa kike peke yao.
Wamoja wanasema mke wangu, wamoja wanasema mke wangu.
Anazaa watoto wa kike peke yao, anazaa watoto wa kike peke yao. Nalia nalia mimi nalia, nalia nalia mimi nalia, twajitafutia laana wenyewe kwa Mungu, twajitafutia laana wenyewe kwa Mungu Baba. Nalia nalia mimi nalia, nalia nalia mimi nalia, twajitafutia laana wenyewe kwa Mungu, twajitafutia laana wenyewe kwa Mungu Baba. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi.
Ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi. Ngoja, ngoja baba, ngoja, ngoja wakati wa Mungu utafurahi.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Pongeza waimbaji jamani. Asante sana. Tunaendelea na ratiba yetu, tutakuwa fasta kidogo.
Yaruna ya Boramu Olengera Olengera kibere, olengera kibere, kibere yaruna ya Boramu olengera.
Karibisha mhubiri wetu Mzee Lameke, karibu kwa kuhubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Basi kila kipindi ni kizuri kwa wakati wake. Hata neno la Mungu nalo ni nzuri. Jamani, tusikilizane. Tunakuwa ni muda mwingine wa kusikiliza neno. Tumesikia nyimbo na neno ni la kuongoza katika safari tuliyo nayo. Hapa tumekusanyika ni kwa ajili ya msiba. Mama Nene ameachwa na mama yake, mke wa baba yake, mama yake. Basi na ndio maana tumekusanyika mahali hapa, ila ametangulia kwa sababu tuko katika safari sote, kila mmoja ana siku yake, na kama kila mmoja ana siku yake, basi tusikie neno litasema nini. Tutasoma katika kitabu cha Mithali sura yake ya 16, tutaanza mstari wa 4 hadi mstari wa 6, na nitasoma mstari wa 4 tu, baadaye niombe. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Amen. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, asante, imekupendeza kuwa mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kuomboleza. Hii ni safari ya sisi wote Bwana Yesu. Zidi kutupa moyo wa kuweza kusimama imara, ili siku moja Bwana tukuone. Bali Yesu, twajiweka mikononi mwako ili tupate kusikiliza neno lako liliandikwa, ili tupate kujua yaliyopitia wenzetu. Bwana Yesu, ni letu sasa, tulisikilize ili tupate kulichambua. Asante kwa kuwa utatubariki na kutujalia neema na kuyaweka moyoni yaliyonenwa katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasikia huyu mwandishi Sulemani, yeye huyu ni mzee wa siku, alionja vitu vyote na akaona kizuri ni kipi na kibaya ni kipi. Lakini hapa mstari wa 4 amesema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kila mtu anajua ubaya, kila mtu anajua ubaya, na huu ubaya tena kwa siku ya ubaya, ukiwa mbaya basi ni shida kwako. Ukiwa mbaya ni shida kwako. Kuacha ubaya. Ubaya ni jumla ya maovu yote yanayotendeka katika dunia: mauaji, wizi, vitu vyote kadha wa kadha vilivyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Huo ndio ubaya. Sasa aliyeumbwa kwa ajili ya ubaya basi aache ubaya, kwa sababu neno la Mungu linatuambia wazi, na Yesu mwenyewe akasema ameenda kutuandalia mahali, kama sivyo hangetuambia mahali atakapokuwa na sisi tuwepo. Ni bahati gani hiyo? Wewe unanisikia leo, kama unafanyaga ubaya, acha tangu leo. Huyu mama ametutangulia. Mungu ndio anajua hali yake, na kila mmoja anajijua jinsi alivyo, na kama unajijua wewe unafanyaga mabaya, acha tangu leo, acha, acha. Basi mstari wa 6 wa 5 unasema nini? Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Moyo wa kiburi, moyo wa kiburi ndio ulikosesha shetani hata kuomba msamaha kwa Mungu. Alitaka kumpindua Mungu, lakini kwa kiburi alishushwa. Yuda naye Kwa kiburi alikuwa na muda wa kuweza kuomba msamaha, lakini pesa zilizozichukua zilikuwa ndogo sana. Mwisho wake alifanya nini? Na Yesu alikuwa anamngoja, pengine anaweza kwenda kutubu, haikuwezekana. Na wewe leo ni kwako, si kwa Yuda tena na Shetani. Shetani naye aliitwa Shetani, na Yuda akaitwa Shetani, Petro akaitwa Shetani na Yesu. Pengine na wewe unaweza ukaitwa Shetani, lakini Petro aliitwa Shetani, hakukasirika. Yuda alikasirika na hasira yake ilimpitisha wapi? Kwenda kujinyonga. Bwana Yesu atusaidie sana. Kiburi. Kiburi ndio kinakosesha mtu hata kuomba msamaha. Kiburi ndio ovu kubwa. Biblia yangu inasema kwamba kiburi ndio kosa kubwa ya mtu aliyo nayo. Kiburi. Na hiyo kiburi ikiwa ndani yako, ondoa. Kiburi, mtu anajiona asema ni yeye tu, ni yeye tu. Lakini mambo yanayotendeka katika dunia bila kujitayarisha, tutakutwa sawa vile wanaimbaga kwamba salela Nzambe kozela lobi te tangu mususu liweko ya yambalakata. Asema tumikie Bwana Mungu wako ungali mzima, bado kifo hakijakujia. Na kifo mara kinakujaga tu cha kushitukiza. Sasa utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Tuko hapa tunaimba tunasahau, lakini tuko kwenye matanga ya mwenye alituacha. Ni afadhali kukutwa kuliko kuachwa. Mtu anazaliwa tunafurahia, lakini anapozaliwa mtoto analia, nimezaliwa dunia ya shida. Lakini mtu anapokufa tunalia. Lakini Sulemani alisema vizuri, alisema heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa, na heri maramu mazuri kuliko sifa mbaya. Amen.
Amen, amen.
Basi huku kuna dawa sasa, dawa ya kuachana na maovu ndiyo sasa tutaisikiliza. Neno letu ni kuachana na maovu. Waovu wanaendelea kufanya maovu kwa sababu waliumbwa kwa kusudi hiyo. Ila wewe nakwambia usiumbwe kwa kusudi ya kufanya maovu, umbwa kwa kusudi ya kufanya mema. Mstari wa 6 na ndio mwisho unasema hivi. 6 inasema, kwa rehema na kweli uovu usafishwe. Kwa rehema na kweli, maana yake kwa huruma na kweli ulio nayo wewe, uovu utasafishwa. Utasafishwa namna gani? Jibu ni Biblia tu. Kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Amen. Hiyo ndiyo dawa. Kumcha Bwana inakuepusha na maovu, kwa sababu anayemcha Bwana anaogopa, anatii na anaona kutenda mabaya kwake, anajiharibu, anajiharibu, anaonekana hayuko sambamba na Kristo. Tunampenda Kristo, tunatoka kumwimbia, tumwimbie kwa kweli na haki. Huku Brazil walitaka kutafuta kuona, sema Mungu wao shetani wanaomwabudu, asema ndiye Mungu, wakamsifu, wakamtukuza, wakamchezea Mungu, asema mtaniona leo. Na huku tuliko, sijui kama uko unaona dalili za nchi iko namna gani. Huku tuliko, tusiposimama imara tutakufa sawa unyongea, kwa sababu tuko kwenye mgono. Tunakula, tunakunywa, tunafurahi. Na ndio Sulemani alichagua hivyo. Aliona vitu vyote ubatili katika dunia, lakini alivyochagua kula, kunywa na kuburudika, kufurahi. Hivyo ndio aliona havina ubatili ndani yake, aliviona
Sasa
na starehe.
tocho tota wiki yani tunda na tocho ndo tolo sherehe wa usilo chai
Lakini mimi naangaliaga siku zote, sana.
atwani vile muila sawa napendeza tao vile wa toalondo shal kweli shal bimo na simo no lani ndo nyuma na ba.
Aha.
Mkono wa pembe unauaga zile ndege zenye walitaka Bulamo
Tawala ndoto kweli. Nani bina yaka
unakuwaga na mkia mrefu unapendaga kula ndizi na
Pao. Hakika
Rajabu
yani
Shangaa tena basherehe.
sasa ukiweka mkono wako inaingiaga karibu hata 100, utakuta mkono umeanguka chini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wanaingia kufuata nini? Chakula. Na huku tunakuja tunasema kwetu kunakuwa njaa sana. Mkambi watu wako na tabu, na hivi watasombwa sawa kunyengelele watukute huku. Na huku saka mipango yenye iko huku iko tofauti na yenye jinsi tuliishi kwetu. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Tusipoomba sana, tusipogowekwa sana, hatutawageuza nia zao. Lakini tukiomba sana, mipango yao itafeli. Sema haleluya.
Amen.
Mipango yao itafeli. Mfano, nataka kumaliza, tuliishi Nyarugusu. Na Nyarugusu, mwenye alikuwa Nyarugusu tangu kambi kuanza anajua tabia ya Nyarugusu. Mlikuwa funza sana. Maji ya Nyarugusu ndo usemi wangu. Maji ya Nyarugusu ilikuwa inakauka. Kuletewa maji Mtabira. Mungu alifanya nini? Mtabira nani Nyarugusu ilikauka tena. Mpaka leo maji huko yanateremka. Na ule Mungu ule tuliye naye, tuliyekuwa na Nyarugusu iko huko. Na tukimwomba vizuri hata tuachilia. Tuko kwenye mgono. Tumeisha ingia kwenye mgono. Tunakula tunashiba, lakini kesho tutakufa kama vile Paulo alivyosema kwa Korinto. Anasema tunakula na tunakunywa, lakini kesho tutakufa. Utasema namna gani? Utakuwa wapi? Utajibu nini? Tunakuja kupimwa watu wa Mungu. Ni wakati watu wa Mungu wanataka kupimwa. Tuone imani yenye itakuwa itasimama namna gani. Na haitasimama bure kuachana na maovu. Bwana Yesu atakusaidia. Amen. Bwana atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mzee wetu tunashukuru kwa machache ambayo tumeyasikia, na nitamwomba Mama Conseiller atusaidie kwa wimbo wa wokovu namba 206. Karibu.
Rafiki yangu tazama, wapita njia ya wapi? Milele utakaa wapi? Ukikataa
Ujiandae sasa, utakutana na Mungu, lazima uwe tayari kwa sababu utamuona.
Tunaenda na 40. Tunaenda na wimbo wa 40. Tuwatu huru.
Huru kweli katika Yesu Kristo. Neno lake kwa moto takatifu. Tuendelee katika majaribu, katika vita.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunamwalika mama pale atusaidie kufunga ibada yetu. Karibu mama.
Nani babondo familia wote enda tosio ilicha sehemu kwa sehemu kwa shikiri sehemu.
Tole Mungu waukanya mwami lwemibanda litole nalo abechela mbwechi mwakole Yesu wanda nobe Yesu na bino kaola mwisho abecha mwakole wabula mwakole nchunde wabachunde epembwe abapembwe alunge Yesu kaole waika ule tata twakanya kaola mwisho lubada mwakole bino bitwaona twakanya oleni mami nobe tukialobe china. Amen.
Tuungwa enwa Isaka ole apita mboka, na baada iungwa enwa Isaka ole apita mboka, tukaribisha mchungaji yose ole awezibarikia olya, alafu vivyo tunapata ya ulya na mange mambo maendelee bena mwa miomo miomo longe. Kwa hiyo mwakilishi wa familia Bashimwenda, karibu sana uweze isoma maisha mama rehemu atushika.
Oo tuombeche tuungwe bulamu bwa netu watushika minu ise ya miubakano. Tena nibo itibatendile mande iwetabo ya mubiri niwe olu lusuku lwibochwa na lusuku lwaikwa olu lusuku lwikonjwa na olu lusuku lwasuwakilwa na olu lusuku lwiwanilila sheta binu bikyanga tatu elongi mbilelo twasokelo lumbaka inetu atushika aya ngila yangine ngila ya bulamu olibyo iluswakilwa manga tushiungwe byalamine na bya ambile nombanga msenge ibundi yetu y'abashimwenda. Lakini ine sitene nina ngolobelo ya manga itenda sana mebembe ini Iswahili yano nokele atulumbaka basi yande uha. Bulamu bwa msewa Iswahili masende marehemu, lakini ebondo bembi kiba msewa. Marehemu alikuwa anaitwa kwa jina la Namembo. Baba yake wa marehemu alikuwa anaitwa Echa Baikilwa wa jamaa la Basango Bashi Okelwa. Mama yake ya marehemu alikuwa anaitwa Cheusi wa jamaa la Basimukinje Basipalakoma, nyumba ya Palakoma. Kuolewa, marehemu aliolewa na ndugu Luzindo Mbulechibwa wa jamaa la Basimwenda Benga Basintebwa Benga ya Mtebwa, alokonjwa na Kalwa Mebembe mwa wa 1995 Losenda. Umri wake hadi umauti alipokuwa marehemu alikuwa na umri wa miaka 65. Mkiswahili ya Kongo 65 ndio miaka yenye alifanya hapa duniani, miaka 65. Mzao, marehemu alizaa watoto 6, wa kiume watatu na wa kike watatu, na wote wako hai. Wajukuu, marehemu aliacha wajukuu 31, wa kike 17, wa kiume 14, pamoja na vitukuu au wazukuluza kwa lugha nyingine, wote kwa jumla ni 41. Kazi ya marehemu aliyofanya, marehemu alikuwa na kazi ya kulima tu, alikuwa mkulima. Magonjwa, marehemu alipatwa na kifo cha ghafla bila kuumwa, licha ya kwamba alikuwa analalamika tu maumivu ya mguu. Jamaa la Basimwenda linasema limepoteza mama mlezi wa watoto na jamaa na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mwishowe tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao wamefika hapa kuungana nasi kuomboleza toka siku tuliyopata taarifa ya msiba wa mama yetu hadi leo. Asanteni na Mungu atubariki sote. Amen.
Wa Babondo wa Buffalo, ili ana jambo la kuongea aje aongee.
Sawa, niyo mulunge. Kwanza aje ibali a nilimuunda ikanya babondo bose bapata byanya bihola hano. Suku lwalo utwa msawa mwichi mpaka luno suku tole umuchinge bibyo ibyo ngere lumbakala mbemba tenjere bibo luu ale moto elwa tawa kwa ubwilwa. Msawa changila ili nibo tubani kao tarehe 8 cha uno mwechi. Tubani kao tarehe 8 cha uno mwechi tusangana na bamama bose baba Bondo Buffalo lumbakali eta uchaguzi wa mbochi aba mama babondo ba Buffalo tarehe 8 itwabula na tusanganane nasa chitusanganana. Tuli muundengele chanya uno mwa tuli na sherehe cha tosha lumbakalwa muchuma waitana twabele mnyumba mdamanga na uno mwa tubana sherehe cha tosha na bibyo uno mwechi witano utuingila mmule tarehe 21 tuubana sherehe ya vijana Marekani mzima na tusangana hano wa Buffalo. Tarehe 21 tusangana na vijana ba Marekani mzima na tusangana hano wa Buffalo. Ile sherehe lakini tuubana muda wa mazungumzo na vijana lumbakalwa izungumuza matatizo mali mukabili vijana yuma to Afrika no mwene isi Marekani.
Tuli na batu batwalika bashi tuwatele chizungumza na vijana na mpaka leo lusuku tuli muzungumza na bilombochi bya emu yambondo Marekani mzima yakikisha kwamba twafanikisha lolo lusuku lwa tarehe 29 cha uno mwechi wetano lolo lusuku lwa posho. Pia twakinilila na ito ongo ya dolari 10 kila familia. Mtu anito chalomba kala emu ongolo ongolo falanga sababu ile imutu kwamba tuli na mtu kali na wala mtu kali umulipira assurance kila mwechi bene bene libo uli batu bamukamba wala mtu kali ba uyama ba uya uli ba etabile ba mwendola mtu kali. Kwa hiyo tatola bashi usaki assurance na bibo bili bagende tukele nibi atitu falanga mpaka cha tuateleche ile pa mtu kali. Tuna katiba ya mbesi twalo ita marekebisho makatiba na bibyo yanja meshi lusukulwa inga tarehe chibele cha uno mwechi wenachi tunyacha katiba mbatu ule na make mapendekezo tofauti na ile andiko ulia anapendekeza na mwisho waiki anya mapendekezo chuba tarehe chibele cha mwechi wetano. Ina maana katiba yonya tamsenge umda wa mwechi mzima ule mtu na make mapendekezo watende ona mona byose byandi wa bile sawa ta ule shida tukanya, lakini ule mabadiliko mato atumia katiba tulo la utaratibu tushitumia mbake ulele bato chuiki tule na bibonde bile na balombochi tuila chila katiba mbibonde na bilombochi ba bibonde bakikishe katiba cha lo bato katiba isheria ile motongoza mesina baete mtu atende isebira wacha hivyo isebira wacha hivyo mwechu wana hawa ina maana bila bitoshi etanye ibitoshi nabyo mpaka mingine etani bya manyukaru. Nimutaka pia ngere cha babondo baba Buffalo nibo ole programme ya life insurance. Life insurance ele programme bala bale mutumi otochi bachu bana 401k. Lakini no life insurance nafikiria hiyo to saidia manga sana bechu babondo baba Buffalo ikiwa tunaingira mwele oloshi onde ele mulipela dolari maomi mabele omwechi. Unaonda unalipa falanga chamanga, unaonda unalipa falanga chania. Ila life insurance itoto lipela olo totochi. Tila falanga toto be abe ibe abe alafu wana wa washie bocho be falanga. Lakini no life insurance tele mpaka ukwe. Unabe afalanga wabe wala macho falanga tisile manga wa ai. Wabule baba na bo ngisha falanga manga bumbe chimu chile tango yuko la binu yuko. Nabo wabunga fanga chiko la nyumba na kula nyumba chiko la gari chieta vitu vya tondo tule manga sana mbalanga msengo. Kwa hiyo ino life insurance ile programme yangene manga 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 sana. Tamu unga franka milele uli unga wana ichitumi echa wa yo enda mchile atobele bumbe nusu ya china bobe abo kata nusu kabila echo alo be mtonos kuliko ni unga franka mpaka ukwe anuma ono nunato asikale tumulwana ntuba ndokucho. Kwa hiyo tumujaribiro la utaratibu beno tositumi eche ili babondo baraba siyungwe jiunga bajiunge na atu emu wasiliana na bano batu baimanine no assurance batu na Buffalo tocho zungumuza na abo na babondo ba Buffalo bala basi oni jiunga bajiunge. Nafikiria mamo imakambo matoshi twaembe alomba kali zungumuza na babondo ba Buffalo ishia chwakanyamanga sana ubabochwa bose bachunga muchunge neto shikile na wale babondo, lakini pia ale balabasile babondo mwene ombe wa misa abecha akonesa mbwa amwelele manga, lakini pia pole manga sana ole ineto na achi mchungazi na wetu akina mama Nene ambe Joseph waishikwa na inyake miwechele biyo chose tule balanga nsenge chwagula nibo na ikwa tu uwa ubibyo twaisenga nibo mwene ombe ubi amakala na alumu lusuku ichwa mona nambo chwa lito ineto watushika ulimu uya batu bala bakwache mwene ombe. Asante amanga babondo na mwene ombe amwelele.
Sawa sawa, tumeshukuru. Sasa hapa inakuwa ni kipindi cha mgao wa chakula, na mbele ya mgao wa chakula tutamkaribisha mzee wa kanisa yoyote tu ule asimamie aombee chakula. Asante sana. Hapa.
Kaya babondo batana, kaya babondo, kaya babondo.
Tuone. Baba, tunasema asante kwa wema na fadhili zako za milele.
Umetupa nafasi njema ya kuja kwenye nyumba ya matanga, na nafasi hii Bwana kimeandaliwa chakula. Tunaomba kitakaswe kwa damu yako Yesu, kila atakayetumia kijenge afya yake, na walioandaa pia ninaomba uwabariki kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tunaomba na kuamini utatenda. Amen, amen.
Amen. Oo nyuma mombeche kidogo tato muungano ono. Apeda. Kisha tu pastere au mbele ya olya. Lakini ta bwela batu utaratibu wa bile bishile bwe ya olya. Sasa utaratibu ola ya ole bino toshile twauna kwanza kabisa bachungaji na beto bazee bale ano baimane baende ya olya ba kwanza, alafu baada yao tukaribisha bakina mama bose bacho baende bya olya bana maliza sasa, kisha balumiana ebo bange bashende byabo bya olya na mwamiomo miomo longe ya bibyo byatokana na tatu apata nafasi chibele chibe abino bya olya byose bile ano bino. Kwa hiyo bibyo balumiana baosa nafasi ibelwa byabo bya olya nitoma twamona tu anje kundi baada yenge kundi na mwamiomo. Kwa hiyo karibuni sana bapastere bose bale ano na bazee betu mwende bya olya, kisha bakina mama ebo bange bashifuatilie.
Luu ngoma malelo nyakino biwa wa. Esengana ngana.
Aluwe, aluwe, aluwe obe, aluwe, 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 aluwe obe, aluwe, weni ole obe, aluwe, soki beni obe, aluwe, weni ole obe, aluwe, soki beni obe, aluwe.
Nalela ine, nalela obe, nalela ma, obe waya ube, nalela ine, nalela obe, nalela ma, obe waya ube, inabele luulwikyokolwa unakuchilobe ma oshikale, inabele luulwikyosobo unasobo chile ma oshikale. Luutwike masaka luutole wangene obe, luutwike makene luutole nesambo obe.
Luwe, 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 luwe.
Yo, obile nyasa obe ma. Esengana ngana. Ukomba mwana wa lwengo, iyo obe ma. Mbembe nalo ombo, mbula ye olo tikyole cha mito. Yobe yale chiche mito ema. Waya u. Lokendo lobe ma alwambike cha bongwana ngini bole mwambondo. Kwalobe balomalo oma ini. Waya u. Gratoto, Alisa Gilen madam. Mwakole. Iyoche ma, iyoche u. Tato nyeka tato tena. Lu unsobe anyo. Twaona tata mbomba ese nikolo. Tole pele omi ambo yose ya ambama amanda nachu. Obe inosi yona basha inle. Alu ole nangena o. Mwakole batata bama bose baba omuchungeleto omalwachi no mwechi. Mwakole. Iyoche ma, iyoche o. Luutwike masaka luutole wangene obe, luutwike makene luutole nesambo obe.
Luwe, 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 luwe.
Benu basangwa e ala moba. Nchiki lwengo lwi enga. Lolema mumbe angeni. Mayuto dada ukweli. Dilke Dieudonné promota bonga misa. Mwaungwa. Oh, mawa. Daniel Ntabi. Wisoba esendo. Esambwa toshika. Pasteur eso oe. Esenganangana.
Aluwe, aluwe, aluwe obe, aluwe, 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 aluwe obe, aluwe, weni ole obe, aluwe, soki beni obe, aluwe, weni ole obe, aluwe, soki beni obe, aluwe.
Oh, unji. Mabuja toshika oji. Mawa. Grand Abdallah Simba, Australia. Ungwe enyo. Evariste Benoit, twashikwa tolebani twikangifu. Boke Benjamin na David Record.
Onalola mebalo abile mo itonda itonda bato onalola bawa makana mise ai ibale mo wata mienda ya ekochi ya molo ibai onda obei tonalenganya nibo luloleo tonalota nibo mto wangene wasosho yangene anawai anachimina lomolo suku shisoya omone okyontola ichimina ongene bwake bole alya iteo nabyo a okyo alete onabwelwa byo a nake abyo e inose luutalole lwangene luutalole lwangene le a oitonda inane le ana abya ese. Ilemo eta ninalenganya luu mtema wane ole molela. Nilemo eta ninalenganya ishikwa na mbotwa nane mtema ole molela. Nilemo eta ninalenganya esambo echwabele na bato ishikwatalele lyangene. Nalelai, nalelai, nalelai mtana talole lwangene. Nalelai, nalelai, nalelai mtana talole lwangene. Isele motenda na inane eno ekyangaine iungwa ni
Achimina. Isele mokombola na ma tata waneine iungwa nibo achimina. Tosenina ole, tosenina ole, luo kalole lwangene. Tosenina ole, tosenina ole, luo kalole lwangene.
Yo yo.
Nalela, nalela,
Yo yo.
Nalela, nalela, nalela,
Yo yo.
Nalela, nalela, nalela,
Yo yo.
Nalela, nalela, nalela.
Lea oitonda oitonda be ese ta ele yobe. Lea oimona bokyo eno ese ta ole oshilame mosuku chose. Lea oiselela toende obe itocha tochai lekwesha bamanga. Imanyani bobi babe amieko Yoba watele chai chibela lu toete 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 obe Lola abecha inose toete toete obe iselele mwene ombe omone alamu.
Lomiana aleomo Yeso, Yeso, ewe aulo emalu Yeso, Yeso, wose oshiwenake ojo ojo lomo suku iyabana ombe mikolo iyakemba alenale iyabana ombe lomo suku iyakemba alenale. Tonge bweto bolamu, tonge bweto bolamu, lombakachwa na Yesu.
Tonge bolamu ya ya.
Tonge bweto
bolamu,
tonge
bolamu,
lombakachwa choe na Yesu.
Tonge bolamu ya ya.
Tonge bweto
bolamu,
tonge
bolamu,
lombakachwa na Yesu.
Tonge bolamu ya ya.
Tonge bweto
bolamu,
tonge Na Yesu.
Tonge bolamu ya tonge bolamu, tonge bolamu.
Tonge bweto bolamu, tonge bweto bolamu, topakachwawe na Yesu.